Hujambo na karibu katika wasaa wa Dunia Duara ya Mlimani TV. Mimi ni Justin Kosa nikikupitisha katika yale yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Utakuwa naye Godwin Chiloleti katika habari za michezo. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa Jeshi la Uhamiaji kushughulikia urasimu katika utoaji wa visa kwa wageni wanaokuja kuwekeza.
Kwa upande wa serikali, nataka kukuhakikishieni kwa tutaendelea kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza vyema majukumu yake ya ulinzi wa taifa, na tutahakikisha tunatoa ajira mpya jinsi uchumi utakavyoruhusu. Lakini pia tutafanya upandishwaji wa vyeo kwa wakati na kulipa stahili mbalimbali kwa kadri hali ya bajeti itakavyokuwa inaruhusu. Ndugu wananchi, maafisa na maaskari, serikali inatambua mafanikio makubwa yaliyofikiwa na Jeshi la Uhamiaji hususan katika utoaji wa huduma. Ni dhahiri kuwa utoaji wa pasipoti, vibali vya ukaazi, visa, udhibiti na usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki umeimarika sana. Hata hivyo, Jeshi la Uhamiaji bado mnayo kazi ya kuendelea kubuni mbinu mbalimbali zitakazosaidia kuboresha zaidi utendaji wenu kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia duniani, lakini pia kukabiliana na mbinu mpya za uhalifu zinazojitokeza mara kwa mara. Na kwa hivyo maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji mtalazimika kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo bila kuwabughudhi wananchi, wageni na wawekezaji wanaokuja nchini.
Na Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam limefanya ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi ili kuhakikisha magari hayo yanakidhi vigezo vya usalama barabarani. Tuungane naye Cleopatra Ngesi kwa taarifa zaidi.
Zoezi hilo la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi limefanyika ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kuanza kwa muhula mpya wa masomo utakaoanza Septemba 5. Mkaguzi wa polisi Koplo Sylvester Mahumba amesema zoezi hilo la kukagua mabasi yanayowabeba wanafunzi limelenga kuhakikisha magari hayo yanakidhi vigezo, ambapo wakaguzi walipita na kukagua magari hayo.
Lengo la kufanya uzinduzi ule ni kwamba kuwaeleza wamiliki wote wa shule kwamba nchi nzima magari yao kwa kipindi hiki cha likizo wanatakiwa waende wakayafanyie ukaguzi, na wakishafanyia ukaguzi kukiwa na hitilafu yoyote ile wafanyie matengenezo magari yao, ili watoto watakapofungua shule magari haya yawe tayari makamilifu na kubeba watoto yakiwa salama.
Kuhusu kipimo cha ulevi wanachopimwa madereva hasa wa mabasi yanayobeba abiria, Koplo Mahumba amesema jeshi hilo huwapima madereva wakati wowote na ni utaratibu wa kisheria.
Utamaduni wa kupimwa vilevi kwa madereva upo kila itwapo leo, lakini pale tu tunapogundua kwamba dereva huyu ana, yani inawezekana kwamba ana viashiria vya kuonyesha kwamba huyu dereva amelewa, au tunapopata taarifa kupitia kwa wadau wa usalama barabarani.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA ikishirikiana na Mamlaka ya Maji ya Uholanzi World Internet imetumia shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji ya malipo kabla ATM ili kupunguza upotevu wa maji na kurahisisha huduma hiyo kwa wananchi. Kutoka Morogoro, Happiness Mremi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akieleza mradi huo, mkurugenzi wa MORUWASA Mhandisi Tamim Katakweba amesema kuwa tayari jumla ya vituo 10 vya majaribio vimejengwa katika maeneo mbalimbali manispaa ya Morogoro, na kuwa mradi huo utapunguza upotevu wa maji na kutoa huduma hiyo kwa bei nafuu kwa wananchi kutoka shilingi 50 kwa dumu la lita 20 hadi kufikia shilingi 25.
Na vibanda hivi tumepata ufadhili wa vioski vya mfano pilot vipatavyo 10 kwa mji mzima wa Morogoro, na tutakapofanikiwa tutaendelea ku upscale. Serikali inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maji, moja kupitia mradi wa AFD wenye thamani ya bilioni 185. Eneo mojawapo litakalopewa kipaumbele ni eneo la Lukobe, na tutaenda kujenga tenki Mlima Lukobe, na tunaishukuru serikali ya eneo hili tayari ishatupatia eneo.
Aidha, baadhi ya watumiaji wa maji katika maeneo yaliyofikiwa na mradi huo wanaeleza umuhimu wa mradi na utakavyowasaidia, Huku mkuu wa wilaya Morogoro Albert Msando, ambaye ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi huo, akasisitiza umuhimu wa utunzaji wa miundombinu yake.
Nimefurahi sana kuja kupata huduma hii hapa ya KARUWASA. Kwa kweli watu walikuwa wanapata tabu, lakini kidogo tunashukuru Mungu huduma imeweza kusogea jirani.
Hivi sasa nitachota maji kwa muda ambao mimi nitakaoweza. Zamani saa 12 bomba inafungwa. Hivi sasa hata saa 5 usiku naweza kuja na bajaji yangu nikaweka token yangu kama nilivyopewa. Hii hapa ndio token ambayo itaniwezesha mimi kuchota maji katika bomba hili masaa yote.
Changamoto yetu ni ndogo kwenye swala la maji, pressure ni ndogo. Tupo tunahitaji kupata msaada wa pressure ambayo itakuwa inatukizi kwa kutoka bombani haraka. Na pia tunaomba tuwe na mpira mirefu ambayo itakizi kufika kwenye bajaji kwa kutusaidia kutokunyanyua madumu.
Mradi huu una umuhimu mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuutunze. Lazima muundombinu huu uendelee kuwepo unafanya kazi. Hatutarajii baada ya siku mbili tatu tunarudi hapa mradi umefeli.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeandaa tamasha kubwa la muziki linalolenga kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23. Tupate taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbasi amesema tamasha hilo litafanyika katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam na litawahusisha wanamuziki mbalimbali, ambapo amewaasa wanamuziki hao kusajili nyimbo zao Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili kushiriki kikamilifu.
Kampeni hii ya Sensabika kwa kufanya jambo jingine kubwa sana, na sijui kwa sekta nyingine wenzetu wengine labda wamenificha makatibu wakuu wenzangu na nini, kila mtu ana jambo lake na hivi na vile, sio? Lakini sisi tunaamini tarehe 21 tunakwenda kufanya tukio kubwa kuliko yote la sensa. Ndio maana tumekuja pia na hashtag. Itaanza kutembea, tulitizitizi kidogo, itaanza kwenda kasi sana. Census biggest event tarehe 21 mwezi huu, saa takriban 24 au 36 kabla Watanzania hawajaanza kuhesabiwa. Wizara hii, wadau wake wote, tunakwenda kufanya tukio kubwa kuliko yote la kuhamasisha sensa. Sasa ni tukio kubwa kuliko yote nchini, na nafikiri kwa siku hiyo dunia nzima hakutakuwa na tukio kubwa kama hili tukio la Sensabika Concert. Tamasha kubwa, the census biggest event, itakuwa tukio kubwa Leaders, itakuwa tukio kubwa Dar es Salaam, itakuwa tukio kubwa sana Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani. Kwa hiyo siku hiyo sekta zetu sasa, kwa ule ule uendelevu wa mchango wake katika kuendelea sisi kuhamasisha watu wasijisahau dakika za mwisho, siku hiyo tunakwenda kuikutanisha nchi pamoja. Kwa hiyo niwaombe Watanzania ambao ni wadau wa michezo, utamaduni na sanaa, siku hiyo ni kulala mapema. Siku ya tarehe 20 ni siku ya kulala mapema. Unalala zako saa 1 jioni ya tarehe 20, walau kwenye saa 8 saa 9 usiku, si ndio? Huo umeshaamka kujiandaa kwa Sensabika Concert.
Aidha, amesema wizara hiyo imeendesha kampeni ya Sensabika katika kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye sensa na kueleza kuwa kampeni hiyo imekuwa na mafanikio makubwa.
Na maneno mawili haya, hesabika na sensa, ndio tukatengeneza neno au kampeni inayoitwa Sensabika. Na mtakubaliana nami, si imehiti, si ndio? Imehiti na imetrend. Ndio nguvu shawishi ya sekta hizi kubwa tatu. Kwa hiyo tulisema wenzetu wengine wamechangia changia kwa namna zao, sisi wenyewe wenye nchi na wenye mji tunaojua namna ya kwenda mitandaoni na kufanya nini, tusikae kimya. Tusikae kimya. So kampeni hii ilianza awamu ya kwanza kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kampeni ya mtandaoni. Kampeni ya mtandaoni, mmeona wasanii, wana michezo, wadau wa sanaa, utamaduni katika mawanda yao wengi sana wali post. Hey, hata kama umepita tu studio ukaweka neno Sensabika hashtag ilitosha.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wamesisitiza wananchi kushiriki katika tamasha la sensa ambapo kutakuwa na michezo na burudani mbalimbali.
Tujiandae kusensabika. Siku hiyo mtaona miziki, mtafurahia.
Lakini pia ni wakati wetu wa sisi wanamuziki siku hiyo tunaitumia kama kusema asante kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, asante kwa Mheshimiwa Waziri, asante kwa Katibu Mkuu Dr. Abbas, kwa sababu wametutumia sisi sana. Lini tutawaambia asante hiyo siku ya kusensabika?
Wadau lakini pia wanatasnia wa filamu Tanzania kuweza kujitokeza kwa wingi, lakini kuhamasisha, kikubwa sana kuhamasisha, kwa sababu kupitia sisi kama kioo cha jamii, jamii pia inatuona, maisha yetu jamii pia inayaishi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhamasisha umma ili waweze kujitokeza kwa wingi katika kwanza tamasha la tarehe 21 ili waweze kuona pia makali na shughuli ambayo inatendeka katika wizara yetu hii ambayo ni wizara pekee, wizara bunifu. Lakini kingine, umma na jamii tunaomba tuweze kujitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa siku ya tarehe 23, kwa sababu kuhesabiwa ndio mpango mzima. Ushujaa ni kusensabika. Kwa hiyo kwa nini wewe usibaki nyumbani ukahesabiwa?
Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, sasa moja kwa moja tuangazie yale yaliyojiri kimataifa. Maafisa nchini Ukraine wameonya kuwa kitisho cha kutokea kwa janga la nyuklia kinazidi kuongezeka kutokana na kuendelea kwa mapigano katika eneo lenye kinu cha nyuklia ambacho ndicho kikubwa zaidi barani Ulaya. Hadija Saidi ametuandalia mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Meya wa mji kilichopo kinu cha nyuklia Dmytro Orlov amesema kumekuwa na mashambulizi ya usiku na mchana na janga la nyuklia linaweza kutokea wakati wowote. Ameyataja mapambano hayo kuwa ni kitendo cha kigaidi, akisema hali hiyo inatia wasiwasi kwa sababu hakuna juhudi za kusitishwa kwa makabiliano. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kimekuwa chini ya vikosi vya Urusi tangu mnamo mwezi Machi, na Ukraine ikituhumu Moscow kulitumia eneo hilo kama kambi ya kijeshi na ghala la kuhifadhia silaha. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito wa kusitishwa mapigano ili kuepusha janga la kuvuja kwa mionzi ya nyuklia. Idadi ya wagonjwa wa surua nchini Zimbabwe imeongezeka na sababu kuu ikitajwa kuwa ni masuala ya kidini, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Wizara hiyo katika taarifa imesema kwamba mlipuko huo sasa umesambaa kote nchini na kusababisha asilimia 6.9 ya vifo miongoni mwa walioambukizwa. Waziri wa Afya Jasper Chimedza amesema kwamba kufikia Alhamisi iliyopita kulikuwa na kesi 1036 zilizohusishwa kuwa za surua, wakati 125 zikithibitishwa tangu kutokea kwa mlipuko huo. Jimbo la Manicaland mashariki mwa Zimbabwe limesemekana kuongoza kwa maambukizi. Chimedza ameongeza kusema kwamba kesi ya kwanza iliripotiwa Aprili 10 na tangu wakati huo maambukizi yameenea kote nchini, yakisemekana kuchochewa zaidi na mikusanyiko ya waumini makanisani. Watawala wa Taliban wametimiza leo mwaka mmoja madarakani huku wakifanya sherehe za wastani katika taifa hilo ambalo linakumbwa na ongezeko la umaskini, ukame, utapiamlo na matumaini hafifu ya wanawake kujumuishwa katika mustakabali wa taifa hilo. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid ameeleza katika taarifa kuwa ni siku ya ushindi, siku ya wokovu na uhuru kwa taifa la Afghanistan. Licha ya mashambulizi ya kundi linalojiita Dola ya Kiislamu IS, nchi hiyo kwa sasa ni salama tofauti na hapo awali. Hadija Said, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Lamu habari za kimataifa zinatupeleka mapumziko mafupi. Punde tutaungana naye Godwin Chiloleti kwa habari za michezo.
Asante Justin Kosan, na sasa ni habari za michezo na utakuwa nami Godwin Chiloleti. Mchambuzi wa soka nchini Dominic Salamba amesema anategemea msimu wa ligi kuu ya NBC inayoanza Agosti 15 utakuwa wa ushindani mkubwa kutokana na namna timu zinazoshiriki ligi hiyo zilivyofanya usajili. Kelvin Baga na taarifa zaidi.
Kwanza itakuwa ni ligi ambayo ina ushindani, utakuwa ni shahidi kwa sababu tokea msimu ulivyokwisha kila timu imekuwa ikisajili vizuri. Utakuwa ni shahidi kwa mfano kwa upande wa Simba wamefanya usajili wao mzuri, ukiangalia Yanga, ukiangalia Azam, lakini pia hata EF ambayo ilikuwa imeshuka na imerudi tena, Dodoma Jiji na timu nyingine nyingi. Kwa kila timu imeweza kujihakikisha kwamba inakwenda kuongeza nguvu katika kila maeneo, na bahati nzuri tumekuwa tuna faida moja kwamba katika kipindi hiki tumeona timu nyingi zikitamani kuchukua wachezaji kutoka nje ya nchi, kitu ambacho kilikuwa si kawaida. Tulikuwa tumezoea tu timu za Simba, Yanga na Azam pengine walikuwa na nguvu ya kuweza kuchukua nje. Lakini leo hii hata timu za majeshi leo hii Polisi wamechukua kutoka Uganda sehemu nyingine, tumeona timu kama Dodoma Jiji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba timu zimeanza kukua kiuchumi na zimeanza kuona kuna faida kwenye mpira, ndio maana wanaamua kuwekeza ili kwenda kutoa ushindani ambao utakuwa ni haja. Kwa hiyo tegemea kuona ligi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila timu inaingia ikiamini kwamba ina nafasi ya kuweza kuchukua matokeo, lakini pia hata timu ambazo zimekuwa zikigombea ubingwa zimekuwa sasa zimekwenda kuongezeka. Tulikuwa tuna Simba, Yanga na Azam, lakini sasa hizi timu kama Geita nao wakasema wanaingia wanaotaka ubingwa pia. Timu kama Singida Big Stars imeingia, imekuwa na nguvu kubwa na wanakwenda wanasema kwamba wanaingia kwenda kuwania ubingwa. Kwa hiyo maana yake hizi mbio za ubingwa zitakwenda kuongezeka kutoka kwa timu tatu kwenda kwa timu tano mpaka sita. Kwa hiyo maana yake ushindani utakuwa ni mkubwa, na tunategemea kuweza kuona kwamba bingwa ataenda kupatikana kwa kutumia nguvu, jitihada na uwezo ambao tutakuwa nao, na hasa nguvu kubwa kwenye mabenchi ya ufundi ambao wamekuwa nayo pia. Usajili ni kitu kimoja, unaweza ukasajili vizuri lakini bado ukawa umekosa kupata maandalizi ya kutosha, na tumekuwa changamoto moja, ligi yetu ilikuwa imechelewa kuisha. Kwa hiyo muda ambao umepatikana kuweza timu kuziandaa umekuwa sio muda rafiki, kwa sababu katika hali ya kawaida pre-season at least ni kuanzia wiki 6 mpaka wiki 8, lakini ukiangalia timu zimepata maximum wiki 4 na wiki 3, kitu ambacho bado ule muunganiko wa wale ambao wamekuja wamesajiliwa wapya na ambao walikuwepo hauwezi kupatikana kwa haraka. Lakini naamini kwa sababu wana walimu ambao wana uwezo na weledi, watakwenda kutumia hizi mechi za ligi ikiwa ni sehemu ya kuweza kuandaa timu zao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kujiandaa vizuri, lakini pia wakiamini kwamba kwenye michuano ya kimataifa siri kubwa ni kushinda katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri katika uwanja wa nyumbani wapate matokeo ili kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushinda kwa mechi za ugenini na kuweza kufuzu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Taarifa yake Medad Peter ndio inatuhitimishia Dunia Duara ya leo. Mimi ni Godwin Chiloleti, asante, naendelea kufuatilia Mlimani TV.